Naam, na tutazidi kufuatilia taarifa hiyo. Kwingineko, mgomo wa walimu ambao umepangwa kuanza siku ya Jumatatu huenda ukasitishwa iwapo asasi tatu za miungano ya walimu zitaafikia mwafaka wa tume ya kuajiri walimu TSC. TSC ilikutana na maafisa wa chama cha walimu nchini KNUT na kile cha walimu wa shule za upili KUPPET kuhusu kuchelewa kutekelezwa kwa mwafaka wa maelewano uliofanyiwa marekebisho mwaka 2021 na 2025. Mwafaka huo ulisainiwa mwaka 2021 na kufanyiwa marekebisho mwaka uliopita. Miungano hiyo ilikuwa imetishia kuanza mgomo wao siku ya Jumatatu. Hata hivyo, hadi tukienda hewani, tume ya kuwaajiri walimu imetangaza kuwa imepokea fedha za walimu.
We wanted a CBA, we waited for it. Unfortunately, they did not give us. Now we are supposed to be discussing another CBA when they have not implemented in full this current CBA. Teachers, please, on Monday 26th, don't open. Let us stay away and continue staying away.
Kwa niaba ya serikali yetu ya Kenya Kwanza, tunaomba kabisa kwamba please mpatie nafasi serikali yetu, muongee na serikali ili wakati shule zitafunguliwa wanafunzi wetu waende shule hiyo siku.
Muungano wa kutetea maslahi ya wafanyakazi nchini COTU umeungana na shirika la kimataifa la leba ILO kuendeleza mchakato wa kuhakikisha viongozi vijana kutoka vyama tanzu vya muungano huo wamehamasishwa kikamilifu ili kufanikisha mabadiliko katika